Wakiwa ugenini kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara, Simba Septemba 26 waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya matajiri wa Dar katika mchezo uliokuwa na ushindani mkubwa mwanzo mwisho. Zile tambo ziligota mwisho kwa wababe hao wawili, huku tuzo ya mchezaji bora aliyopewa kipa wa Simba Musa Camara ikizua utata kwa wachambuzi kuhoji kwa nini alichaguliwa mwamba huyo. Mmoja ya wachambuzi mahiri Bongo, Jemedari Saidi, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika namna hii: hii tuzo imeanza kupoteza maana, inaonekana wanaochagua hawajui football. Azam wana shot on target moja ambayo wameipata dakika ya 84. Ubora wa kipa kwenye mechi umetokana na nini? Kipa akiwa man of the match, maana yake timu yenu imeshambuliwa sana, amefanya saves nyingi. Ndivyo ilivyokuwa mbele ya Ateba, Fernandez, Ngoma. Kipa anakuwaje mchezaji bora? We are not serious. Baada ya chapisho hilo, maoni mengi yalifuata, ambapo miongoni mwao ni pamoja na mchambuzi Edo Kumwembe. Yeye alijibu namna hii kupitia kwa Jemedari: hajafanya saves nyingi, lakini amefanya movements nyingi za kutoka kwa timing langoni kwenda kucheza mipira. Well, angeweza kuchaguliwa mchezaji mwingine, lakini angeweza kuwa considered tu. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, huku wengine wakiponda, wengine wakisema kwamba bado hiyo tuzo inabidi iwe serious sana. Weka hayo ya tuzo, sasa turudi kwenye mchezo wenyewe. Mchambuzi George Ambangile ameandika namna hii kwenye ukurasa wake wa Instagram: Simba Sport Club wamecheza hii mechi kama mechi ya mtoano kwa vitu walivyokuwa wanafanya uwanjani kwa usahihi. Mosi anakwambia mnyime mpinzani wako kupiga mashuti golini kwa kufanya block, kufunga space mbele ya viungo na walinzi na kuweka pressure kwenye mpira haraka kumnyima mpigaji. Mbili, tumia vizuri mipira iliyokufa na zile turnover, yani pale mpinzani wako akipoteza mpira. Tatu, tunza energy yako. Haikuwa na ulazima wa kukabia juu zaidi, punguza distance ya kukava uwanjani kwa kufanya wachezaji kuwa karibu sana. Nne, haina haja ya kuharakisha kushambulia, hasa baada ya kuingia kwa Awesu Awesu ambaye huyu kwenye mchezo huu alianzia benchi, na anasema kaa na mpira, shusha kasi ya mchezo. Tano, kuwa mfanisi mbele ya goli. Kipindi cha kwanza hasa Simba wangeenda mapumziko na zaidi ya goli moja. Ni kwenye mchezo huo dakika 45 za mwanzo Simba walikwenda mapumziko wakiwa wanaongoza kwa bao moja ambalo lilifungwa na Leonel Ateba. Anakwambia clever. Azam FC walikosa majibu ya kupita katikati kwenye kiungo cha Simba licha ya wao kuwa na viungo watatu, Adolf James Akamiko na Faisal Salum. Space pekee ilikuwa pembeni ya uwanja na sehemu ambayo ilikuwa afadhali kwao ni ile combination ya Msindo na Nado, hasa kipindi cha kwanza. Ipi ingekuwa suluhisho zuri? Anasema nafikiri kocha wa Azam angebadili starting position ya Saaduni badala ya kuendelea kubaki katikati ya mabeki wa kati Simba, alipaswa kushuka chini katika mstari mmoja na Faisal. Mbili, anasema maana yake yeye na Faisal wangeanza kutumia space nyuma ya kiungo cha Simba, lakini pia ili hiyo iwezekane, bas rani za winga wao zilipaswa pia kubadilika. Yani Nado na Gibril Sillah walitakiwa kuanza kufanya runs katikati ya fullback na center back wa Simba.
Simba bila mpira hawana abiria uwanjani, kila mtu anafanya kazi sana. Akamiko so calm and assured on a fire. Msindo wa Azam FC, mwili mdogo, akili nyingi na upambanaji. Zimbwe Junior nahodha wa Simba, huyu ni Mr. Leliabo. Hamza anafanya kazi ya ulinzi ionekane rahisi. Diaby ana makosa mengi sana, hakuwa punished ipasavyo. Faisal Salum, a good game always. Ateba, nguvu, kasi, movement, finishing on fire. Full time Azam FC 0-2 Simba. Mabao ya Simba kumbuka kwamba yamefungwa na Leonel Ateba ilikuwa dakika ya 14 na Fabrice Ngoma ilikuwa dakika ya 47 kwenye mchezo huo ambao ulikuwa ni wa Mzizima Dabi kwa kila timu awali kutamba kwamba ingefanya vizuri na kupata pointi tatu muhimu. Huu unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Azam FC kupoteza ndani ya ligi kuu bara msimu wa 2024-25, kwa sababu kwenye mechi mbili za mwanzo mfululizo iliambulia sare na mechi mbili pia mfululizo iliambulia ushindi. Kumbuka kwamba Azam FC mchezo wa kwanza ilicheza uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Baada ya dakika 90 kwenye mchezo wa kwanza, Azam FC ubao ulisoma JKT Tanzania 0-0 Azam FC, hivyo waligawana pointi 1-1, na mchezo uliofuata ilikuwa uwanja wa Azam Complex. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Azam FC 0-0 Pamba Jiji. Mchezo wao wa kwanza kwa Azam FC kushinda ilikuwa ni dhidi ya KMC, mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Mwenge. Hapo Azam walikomba pointi 3 mazima, kisha wakakomba pointi 3 pia mbele ya Coastal Union ya Tanga. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, aliweka wazi mwanzo kuwa Azam FC popote pale watakapokwenda lazima watafungwa, kwa sababu walishawafunga uwanja wa Mkapa na hata walipocheza Zanzibar Simba ilipata ushindi mbele ya Azam FC. Hivyo kifo kipo popote pale, hakikimbiliki. Naitwa Lunyamadi Zomdiuka, a boy from Njombe place to be.